On this beat, ladies and gentlemen.
Oh, mwenye sifa ya huruma, sifa ya upendo anayo, Baba wa wote, Mungu mwenye nguvu.
Mimi maisha yangu hapa nawashukuru sana wazazi. Sina tu muda, ila mngesikiliza na nili ushuhuda yangu, mngeona labda kuna watu hata hapa wana afadhali sana. Ila nawashukuru sana, na mimi nitakuwa part of it. Nitakuwa kwenye sehemu ya hichi kitu sana. Nawapenda sana.
Amen. Mmemsikiliza dada yenu eh? Ya, na hapa amefupisha tu. Amepita pagumu sana na haikuwa rahisi kwa huyu binti kumsamehe baba yake. Haikuwa rahisi. Mpaka kuna wakati nilikuwa natamani hata nichukue fimbo nimchape. Lakini nikasema hapana, sitakuchapa. Na nilisema sitampa hata shilingi yangu. Kwa sababu kwanza alikuwa mvivu. Yaani alishalizika, unajua kuna namna ipo vijana, eh? Sawa eh? Yaani umelizika tu na maisha ulionayo. Unajua tu nikishavuta ganji langu nakaa tu hapa mimi nabembea. Yaani sijui swala la kutafuta hela ya kula, sijui nini, nafika nyumbani mimi naenda kwa mama hajanipa chakula, namzingua mama ananizingua, nikiangalia hivi kilichopo nabeba naondoka nacho. Sijui kama unanielewa. Lakini kwa mtoto wa kike anaweza asifanye hivyo, lakini akawa amekaa tu hataki kufanya chochote. Sasa alivyoletwa katika maisha yangu na nilivyomuona the way alivyo, nikamwambia mama yake, huyu mtoto mimi nitambadilisha na atakuwa mtu. Na mama yake hakuwahi kuamini. Nilikuwa namwamsha saa 9 za usiku, pika chapati. Najua mimi pia ni mfanyabiashara na kiwanda kile cha Grace Product. Nikawa namwambia sasa asubuhi staff wangu huwa nawapa chai, lakini vitafunio nawaambia wanunue. Ila chakula cha mchana nawapikia, wanakula. Nikamwambia Angel, sasa wewe utakuwa unapika vitafunio, unakuja kuwauzia, unapata hela, maisha yanafanya nini? Yanaenda. Kwa sababu nilimchukua nikamweka kwenye nyumba yangu nyingine ya pembeni pale karibu na kiwandani. Lakini nikasema haiwezekani msichana anakaa kaa tu. Haipo hiyo. Unatakiwa upate pesa uweze kununua mahitaji yako ya mtoto wa kike, ambayo huwezi kuja kuniomba mimi nikakupa hela kununua mpaka mahitaji yako ya mtoto wa kike. Ninaposema hivyo unanielewa. Tafuta hiyo hela. Akanichukia. Akaniona hivi, mama mimi ananionaje? Kwanza of course ni mrembo, si mnamwona eh? Sister Dua akapike chapati na mandazi. Alafu nimwambie kauze upate hela ya kula. Kwa hiyo aliona kama nimemshusha sana, nimemdharau sana. Nikamwambia utasema, utafanya, utazungumza, utajua mwenyewe. Lakini nilimnunulia, simpi hela, nikamnunulia mafuta hayo hapo, unga huo hapo, kikaangia hicho hapo, nikamwezesha kile kilichotakiwa kuwezeshwa. Ila sikumpata shilingi moja. Nikamwambia sasa wewe hiki kilete hela. Leo huyu hapa ni mama kabisa. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa anaendelea kukaa kwenye yale maneno, binti akaanza kuwa anapona. Nikamwambia anza mazoezi ya kumsamehe baba yako. Anza mazoezi ya kumpenda baba yako, kwa sababu huwezi kumpenda mtu ghafla, huwezi kumsamehe pia mtu ghafla. Kwa hiyo vile maneno yalivyokuwa anaingia, akaanza kujikuta anaanza kumsamehe baba yake, anaanza kumpenda baba yake. Leo ni kipenzi cha baba yake. Na alishatoa ushuhuda. Mkifuatilia hicho kipindi, sijui kili nani gani atawapa huyu nani, kama mkiingia kwenye YouTube mtaona alivyoongea. Anasema na mimi sikuwahi kujua, yani nilikuwa nawaonea wivu watu wana baba, lakini mimi sikuwahi wala sikuwahi kuwaza kumpenda baba yake. Kwa hiyo ni namna gani unaona kwamba kuna karama ambayo Mungu ameweka ndani yangu ya kuhakikisha wewe kijana ambaye umejikataa, kuhakikisha mwisho wa siku unajikubali na unawakubali hata wale uliofanya nini, uliowakataa. Na ninahakikisha nyinyi wote hapa mtakuwa hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho nakitamani ndani ya kilindi cha moyo wangu. Sawa vijana wangu? Kwa hiyo anzeni mazoezi. Namuona huyu hapa ana uchungu sana. Ana uchungu sana. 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 Na huo uchungu leo tunakwenda kuondoa.
Tunakwenda kuuondoa. Umenisikia mwanangu? Tunakwenda kuuondoa. Inawezekana. Ni determination. Nobody can change you. You can change yourself. Mimi naweza pata nikaongea, lakini siwezi kutumia yale manguvu nimesema. Mimi ninaongeaga taratibu hivi hivi. Wewe mwenyewe yale maneno ndio yataendelea kufanya nini? Kukubadilisha. Na kubadilika, unabadilika wewe. Unaamua wewe kutoka ndani, sio mimi. Mimi kazi yangu ni kukuelezea tu faida na hasara. Sawa watoto wangu? Sawa. Basi kuna kaka yenu mwingine hapa naye Tobi, naye nimpe nafasi naye azungumze mawili matatu kwa ajili yenu nyinyi vijana. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuponyana. Tunaponyana kwa kutumia nini? Haya maneno tunafundishana. Hamna fimbo hapa. Sawa? Tobi, njoo uzungumze na vijana wenzio.
Jamani, habarini za wakati huu, vijana wenzangu na wakubwa pia nawaona, tuko hapa na wadogo zangu. Naomba tufanye kitu kimoja ili tuelewane tunavyozidi kuendelea kuongea, au sio? Hebu naombeni tusimame wote. Asante. Naomba tukae. Mmeona kilichofanyika hapo ni mmefanya maamuzi ya kusimama, au sio? Hebu tutumie kusimama kama maamuzi ya kuacha hiki kitu. Na tusimame tena kama vijana, au sio? Tuamue kwamba sisi vijana tuna nafasi ya kuwa vile ambavyo tunataka, vile ambavyo tunatamani. Lakini lazima tufanye nini? Tufanye maamuzi. Tutumie neno kusimama kama ishara ya kwamba tunaamua na tunasimama tena. Wengi kwa research fupi ambayo tumeifanya, wengi ambao wamejiingiza katika mazingira hayo ni kwa sababu ya vitu vichache sana. Kuna stress, kuna hofu, kuna masuala ya kukata tamaa, kuna uoga, lakini yote ni kwa sababu ya kutokuwa na nini? Na subira. Mlishindwa kusubiri hofu iondoke, mlishindwa kusubiri uoga uondoke au stress iondoke, ukaamua kufikiri kujiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya kwamba ni njia mbadala na ya haraka, si ndio? Sasa hamjachelewa ndugu zangu, nafasi bado ipo. Si tumeweza kusimama hapa? Mimi naomba msimame. Sio sasa hivi, yani naomba msimame kwa maana ya kwamba safi tena hiyo nzuri, mmeshaanza kukubali kwamba mtasimama. Umeelewa vizuri? Wakati tunazaliwa wote, hakuna aliyezaliwa kuandikiwa kwamba atakuja kusimama kuwa kiongozi wa taifa fulani. Umeelewa vizuri? Hata ambaye tunamtazama sasa hivi kama kiongozi wetu tunaamini alikuwa kama mtoto mdogo hivi anacheza anakaa chini. Umeelewa vizuri? Wako ambao ni wafanyabiashara wakubwa, wakifuatilia stori zao wanasema nilianza polepole nashona viatu, sasa hivi ni mmiliki wa kiwanda kikubwa. Sasa sisi tulishindwa kuwa na ile subira ya kushona viatu. Tukataka kusimama haraka tukashindwa, tukaishia kukaa pale pale chini. Sasa tuondoe ile dhana ya kwamba hakuna ambacho hakiwezekani, lakini kwa sababu tumeshafika huko, sasa tujitengeneze mazingira ya kwamba tunaweza kusimama. Tunainuka hapa tulipo. Hatukai tena chini, tunaenda kuzikimbiza hizo fursa na tunaenda kuamua. Yaani kikubwa ni kuamua, ni tuamue tufanyaje? Tuache. Umeelewa vizuri? Tuna ndugu. Mna ndugu, si ndio? Nimeona hapa wengi wanasema walifukuzwa na familia, walitengwa na familia, na hata wale marafiki ambao nyie mnao sasa ni wale marafiki ambao pia ni wanatumia vitu kama vya kwenu, si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie kwamba ukiacha kufikia mafanikio na maendeleo, utakapoamua kuinuka na kusimama, faida nyingine kubwa ambayo unaenda kuipata ni wewe kuthaminika. Umeelewa vizuri? Na ndio kitu pekee kikubwa na cha msingi kuliko chote. Maisha ni lazima uishi. Maisha lazima uwe na furaha. Maisha yana vitu vingi ambavyo nyinyi najua mnavitamani, lakini kwa hali tu ambazo mnazo inashindikana kuvipata. Mnatamani kukaa sehemu za maana, mnatamani kukaa na watu wa maana, mnatamani kuwa na wenza wake au waume kwa wale wasichana ambao pia na wenyewe wameingia kwenye vitu kama hivyo, watatuona, wanaweza kupata ujumbe, lakini mnashindwa kupata kwa sababu ya nini? Ya hali tulizonazo au mazingira ambayo tumeshaamua kuwa nayo. Hakuna faida yoyote kuwa muuni, hakuna faida yoyote kuonekana msela, hakuna faida yoyote kuonekana mtu ambaye yani mtu fulani wa mtaani mjanja mjanja, hakuna, yani hakuna faida. Umeelewa vizuri?
Mimi siwezi kujisema kwamba niko vizuri sana, niko vibaya sana, lakini mimi pia naweza nikakaa kwenye muni, naweza nikakaa kwenye mtu wa maana, lakini na kile ambacho nimeshajua kwamba okay, natakiwa kuthaminika kama kijana, nijitengeneze kuwa nini? Kuwa lulu, niwe thamani, niwe dhahabu ambayo kila mtu ataitazama na kunyosha kidole na kutaka kuwa mfano. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa huku ambapo tupo ni shortcut ya kutaka kuwa na ile amani ya mind kwamba akilini mwangu saizi niko Jamaica, lakini kiuhalisia wewe hujafika Jamaica. Simama, pambana, chukua nauli, lipa ndege, nenda Jamaica penyewe ukapaone. Tumeelewana vizuri? Wakati unayafanya yote hayo ndivyo ambavyo unajikuta unajitengenezea nini? Thamani. Tumeelewana vizuri? Kwa mimi ninachowashauri vijana wenzangu, ninachowaomba kikubwa kabisa, hakuna faida kwenye huo mchakato. Yaani hakuna thamani ambayo inaweza ikaonekana wewe unayo kwa katika hizo hali. Kwa mimi naomba tufanyaje? Cha kwanza nimewasihi kufanyaje? Kusimama. Cha pili, tukishasimama tutengeneze nini? Tujitengeneze hali ya kuthaminika na tuheshimike kwenye jamii, au sio? Kwa mimi nafikiri jana, ndugu zangu, tukirudi hapa next time tutakutana na wengine wengi na nyinyi mmeshawafanyaje? Mmeshawafundisha na kuambia wasimame, tuachane na hivi vitu, au sio? Asanteni sana.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama roho, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Sema salama rohoni, rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Umeimba kwa kumaanisha? Sijasikia sauti inatoka kwamba yeye ni salama rohoni mwake. Nataka kusikia kabisa sauti imetoka kutoka ndani ya kilindi chako, kwa sababu unapoongea hivi unakiri, unamaanisha kwamba wewe rohoni mwako ni salama. Hujamshikilia mtu, hujamkamatia mtu, umeamua kuanzia leo, kama alivyozungumza hapa dada yenu, amezungumza hapa pia kaka yenu, kumwachia mtu sio rahisi, kusamehe sio rahisi hivyo, lakini tamka wewe kutoka ndani ya kilindi chako na mbingu inasikia. Sawa? Salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, ni salama rohoni mwangu, rohoni kwa vijana wote ni salama, ni salama rohoni mwetu. Oh, salama kwenye akili zetu ni salama, mioyo yetu iko salama. Kusamehe ni maisha yetu. Oh, salama rohoni ni salama rohoni Mwangu. Amen.
Amen. Imekuwa. Imekuwa. Sema mimi ni salama. Ni salama kabisa. Maneno haya ninayoyatamka, mimi ni salama. Haijalishi ni changamoto gani ambazo zimenizunguka, ambayo nimeyafanya pia, yote nimesamehe, yote nimeachilia. Nimewaachilia wazazi wangu, nimewaachilia marafiki zangu, nimewaachilia ndugu zangu, yoyote ambaye nilikwenda kinyume naye na aliyekwenda kinyume na mimi, nimemsamehe kuanzia sasa. Mimi ni salama na yeye ni salama. Ninatamka maneno haya na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Yes, imekuwa hivyo. Amen. Amen. Amen.
Ndivyo ambavyo Dr. Elizabeth Kilili anahitimisha hivyo, na hatimaye basi vijana hapa wamekiri ya kwamba wao sasa wamekuwa wapya kabisa na ni kama wamezaliwa upya mara baada ya kufika hapa kwa Dr. Elizabeth Kilili na kuzungumza nao mawili matatu, lakini pia wamemsikiliza Pastor Angel pia akizungumza, akielezea maisha yake pia, na yeye amepitia magumu sana, lakini akajikuta tu yuko katika mikono salama ya Dr. Elizabeth Kilili pamoja na Pastor Caesar Masisi. Lakini pia Toby amezungumza hapa kwa ajili tu pia basi ya vijana kuamua wenyewe. Yaani ukiamua kila kitu kinawezekana kabisa. Nimeamua ndani ya moyo wangu na hatimaye nitakuwa kijana salama. Lakini nyimbo zimeimbwa hapa, maneno mazuri yamezungumzwa na Dr. Elizabeth Kilili. Tuko hapa Mbezi Beach kwa ajili tu ya kuzungumza na vijana mbalimbali ambao wameamua kukutana na Dr. Elizabeth Kilili na kuahidi kwao watakuwa vijana salama kabisa na kuacha yale yote ambayo pengine jamii ilikuwa haitaki au wamekataliwa kwenye jamii. Lakini kwa sasa basi jamii itawaelewa mara tu baada ya Dr. Elizabeth Kilili kufika hapa na kuzungumza na vijana kadha wa kadha. Hakika kwamba wanaonyesha sura zao zina furaha kweli kwa ujio wa Dr. Elizabeth Kilili. Lakini pia Pastor Angel, hongera sana, umezungumza mno, vijana wamekuelewa. Yes, unajua kuna mwingine hawezi kupona mpaka asikilize ushuhuda wa mtu, lakini hakika kwamba basi leo Pastor Angel amezungumza, lakini naamini kwamba atasema hata huyu kumbe alikuwa ni mtoto tu ambaye wa kawaida sana, lakini sasa hizi anaweza akajua tu maisha ya Angel yanavyoonekana, mwingine anaweza akatamani, lakini Angel amepitia maisha magumu sana. Umesikia hapa, lakini sio kwingine ambapo amepita, amepitia katika mikono ya huyu ambaye mnamtazama hapa, Daktari Dr. Elizabeth Kilili. Amepokea watu wengi sana, ametoa mwenye mfano kina T Control, nafikiri mnamfahamu, lakini pia na vijana wengine kama Silas. Kuna yule kijana doctor alikuja pale, nani yule anaitwa nani yule, alikuwa yes, yule, yes. Yule pia alikuwa mwenyekiti wa Panya Road. Hakika kwamba amepitia kwenye mikono salama kabisa. Na sasa tuzungumze tu hapa mawili matatu pia kwa kile ambacho amekizungumza Dr. Elizabeth Kilili, tukianza hapa kwa namna ambavyo Daktari Dr. Elizabeth Kilili amezungumza hapa, pengine una lipi la kuzungumza kwa mtazamaji ambaye anakutazama ili naye aweze kuelewa umuhimu wa daktari huyu na Dr. Elizabeth Kilili kwa hususan katika maeneo ambayo amekuwa akipita baadhi ya maeneo, lakini leo amekuja hapa, una lipi la kuzungumza?
Ya, nililokuwa nalo la kuzungumza zaidi ni kwamba Dr. Elizabeth amekuwa ni tiba tosha kwa vijana. Kwa maana mimi kama kijana nimeamka kutoka kule nilipokuwa, nimekuwa hivi sasa nilivyo, tofauti na vile nilivyokuwa nyuma. Maana yeye aliniambia mimi ni kijana ambaye nina kitu ndani yangu. Na kweli ukiangalia nikitazama mimi mwenyewe kweli nina kitu ndani yangu, nikasikiliza maneno yake, ikawa ni tiba kwangu. Nikaifuata ile njia ambayo yeye alitaka mimi nipite kule.
Sasa pengine mtazamaji amesikia tu yani nilipokuwa kule nyuma, hajui nyuma ulikuwa nani, labda pengine kwa ufupi
Hapo mwanzo awali mimi nilikuwa ni mvutaji bangi, na kunywa pombe, navuta sigara, pia nilikuwa ni tapeli. Tapeli mzuri tu brother.
ulikuwa unatapeli nini?
Mimi masuala ya pesa Hizi mali, mtu akiwa na mali zake ambazo mimi naona ni rahisi kwangu, mimi naweza nikatumia muda wangu kumrubuni yeye, ikaacha kwangu mimi, ikapoteza. Ya, ilikuwa ni dakika 0 tu.
Ulikuwa una mrubuni, yani ulikuwa unatumia mfumo gani pengine?
Pia ya mimi hapa ni fundi simu na kompyuta.
Yeah.
Sasa nilikuwa natumia njia yangu rahisi, nilikuwa naona njia rahisi kama nikiona kompyuta ya mtu kaniletea kompyuta yake nitengeneze, afu mimi nataka pesa haraka haraka. Huyu anaweza akaniletea kompyuta yake pia nitengeneze. Huyu alioniletea mwanzo kompyuta yake inahitaji processor, ya huyu inahitaji keyboard kusafishwa.
Okay. Kwa unabadilisha yani
Mimi nabadilisha kutoka processor ya huyu naweka kwa processor ya huyu.
ya huyu kwenda ya huyu. Okay.
Pia alikadhalika kwenye simu. Mtu ananiambia mimi nahitaji simu ya shilingi 80,000 ya haraka haraka. Nikiangalia kwenye draw jana Seba aliniletea mimi simu ya 300,000, ambayo simu ile 300,000, afu mimi nikiangalia 300,000 afu na shida ya shilingi 80,000. Si ni poa tu naweza nikaiuza hii simu ya Seba bila kufikiria kwamba Seba anaweza akaja akanipeleka mimi polisi.
Akanidai. Yes.
Sio kunidai tu, atanidai, atanipiga, anaweza akaniletea hata mapolisi, nikaenda nikapigwa lungu za kutosha. Hiyo nilikuwa siwazi. Na nikaja kugundua hayo baadaye, baada ya kufanya hayo kwamba nimezingua kitu cha Seba. Seba sasa ndo anakuja. Sasa kipindi anakuja Seba, moyo wangu sasa unaanza kulipuka. Simu ya Seba haipo, huyu process yake nishaharibu.
Yeah.
Hakuna sehemu nyingine ambayo mimi naweza nikakimbia, inabidi nibaki tu pale. Sawa. Kingine kwamba hata nikikimbia nitaipa matatizo familia yangu. Nikaona sasa sio kweli. Haya sio maisha. Sasa lakini baada ya kukutana na mama kumuelezea maisha yangu halisi jinsi alivyokuwa, kwa sababu bangi nayo inaleta ile idleness.
Ndio.
Unapokaa hivi wewe unakuwa unafikiria kwamba hiki ninachokiona hapa sasa hivi ni hiki hiki ambacho mimi naweza nikafanya, lakini siangalii beyond imagination vile ambavyo mimi nafikiria kuja kuwa. Kwa mimi ninapokuwa nakula zangu msuba, nishatoa tomu langu, naona hii cha Seba hiki ya Seba huyu sikanunua tu. Kwa mimi naweza nikachukua tu nikafanya vile ambavyo mimi naweza nikafanya. Bila
Sasa kabla ya mama kuja kukubadilisha, yani kuja kuongea na wewe, kuna mwingine ambaye alitokea hapo kabla ya Dr. Elizabeth Kilili na Pastor Caesar Masisi kuja. Kuna watu wengine ambao walijaribu kukubadilisha?
ya wapo baadhi ya watu, lakini sasa unakuta wao wanakaa na mimi tu hivi, wanakaa na mimi tu hivi, kama tukikaa kwenye baa tunakula mtungi, ya mtu anakuambia dogo, acha hizo tabia, hizo tabia sio nzuri. Kama vipi usipofanya hivyo yani wewe utakufa. Yani ananiambia tu kwamba wewe utakufa, yani utakuwa ni wakufa tu.
Wewe utakufa.
So wote wanaokwapua ndio wanaopigwa na kuchomwa moto.
Okay.
Hata wewe hizo tabia unazozifanya hizo utakuja utachomwa moto. Lakini nilivyokutana na mama na Caesar Masisi, wao ndo waliweza, wakaniambia kwamba hivi sawa ulikuwa unakosea, lakini katika kukosea kwako wewe inabidi uko uache.
Wao ndio waliweza.
Na sikushawishi uache tu hivi kurupu, kwa sababu hiyo ni career yako na kitu ambacho wewe unapenda. Sikushawishi wewe uache, ila maneno yangu ninayokuambia wewe nisikilize, ukinisikiliza yatakukaa. Na kweli yale mambo ya maneno yale yakanikaa ndani yangu. Pia mimi ni msikilizaji mzuri sana wa music.
Okay.
Ya, sasa nikawa nikisikiliza music, nasikiliza music, nasikiliza kina Lucky Dube, kina Bob Marley, kina Senzo, hata kina Ben Pol pia. Ben Pol ana wimbo wake mmoja unaitwa Jikubali.
Jikubali.
Ya, Jikubali. Sasa ile Jikubali, afu nikaona huyu ni kijana. Siwezi nikasema kwamba Ben Pol vile ni tajiri au ana pesa, ametoboa namna gani tu haraka haraka. Yule alipita njia ambazo yeye mwenyewe ameshapita na amefika pale alipo. Sasa mimi nikawa inabidi nijikubali. Hii hapa kitalanta nilokuwa nayo mimi, na uwezo kwenda kufanya kazi hata CRDB, naweza nikaenda kufanya kazi hata NSSF. Kwa nini niko hivi hapa? Ina maana hata nikimharibia huyu, huyu anaweza kaa kaniletea kompyuta nitengeneze, nikaniletea simu yake nitengeneze. Huyu anaweza kawa ni keshia wa CRDB, nimemfanyia kitu chake vizuri kwa imani, yani kwamba yeye ameniaminia kwamba dogo amefanya kitu ile fresh, yani mimi nimemkubali, huyu anafaa kukaa katika ile deski pale. Kuna mtu katoka pale, unaweza tukamreplace tukamweka huyu kwa talanta aliyokuwa nayo. Nikaona ngoja mimi nitulie, inaweza ikawa ndoto yangu mimi ikafika pale ninapotakiwa kufika. Sasa
Yes. Sasa kwa kumalizia, unamshauri nini kijana ambaye anakutazama saizi kupitia Top TV?
mimi ninachomshauri kijana mwenzangu, maisha sio kujikataa. Maisha sio kujiona kwamba wewe umeshafeli, yani hapo ulipo, yani na yale unayoyafanya unakuta tayari wewe umemaliza. Hapana.
Kila mtu ana kitu ndani yake. Mimi siwezi kusema kwamba brother pale ana kitu ambacho kinaweza kikamfanyia kukumbuka kutoka pale alipo akafika mahala fulani. Sasa kila mtu ana kitu ndani yake, ila sasa anakiwasilisha vipi mbele ya watu ikiwa tayari yeye tayari ashajiwekea uoga kwamba mimi siwezi kukaa na Siza Masisi sababu Siza Masisi yule ana mahela. Na mimi voice yangu nataka nifikishe kule. Hapana. Ila kuna watu yani watakiwa wakae wajue kwamba kuna watu wako tayari kukusikiliza wewe ili kuweza kukutoa pale ulipo na kufika mahala ambapo unastahili wewe kufika. Wote sisi tuna ndoto na ndoto inatakiwa itimie. Ndoto inatimia vipi? Kwa wewe mwenyewe kijana kujikubali. Sio mimi nije nikushike mkono kwamba nikwambie kwamba wewe unatakiwa ubadilike ufanye hivi. Wewe mwenyewe unatakiwa ujikubali kwamba mimi sasa hivi nahitaji kuwa dingi. Mimi nahitaji kuwa baba.
Na inawezekana.
Mimi nahitaji kuwa mume wa mtu.
Ndio.
Tunajua mimi nahitaji kuwa na nyumba. Mimi hapa mimi siwezi sikufichi brother. Sasa hivi hapa mimi nilipo hawa kina Seba, mimi wamenipa kiwanja brother 20 kwa 40.
Acha bwana.
Sijatoa chochote brother, 20 kwa 40 brother.
20? Ujenge nyumba.
Nijenge nyumba. Yule ni shahidi wa hilo. Mimi napewa kwa sababu yani kwamba vile baada ya kubadilika ni baada ya kuonekana kwamba sasa nimeshabadilika. Brother, mimi nilikuwa sio hivi, mimi sio kwa kuvaa hivi.
Kweli. Nishakuona huko kipindi cha nyuma.
Vile umeona vile nilivyokuwa, hata kama ninafanya kazi, mtu mwingine anaweza kuambia bwana una kazi, mpelekee technology. Technology yule dogo, yule dogo yule tapeli yule.
Yeah.
Lakini sasa hivi ukikutana na mtu ambaye nyuma alikuwa akiambia kwamba mpelekee technology kazi ya kufanyie, afa kinikuta mimi jinsi nilivyo hivi sasa hivi anambia dogo, sasa hivi ndio umekuwa hivi.
Anakukataa.
Chukua mashine yangu tena nakuachia wewe, fanya unachokijua. Kwa sababu neema imenibadilisha na naikubali neema, na neema ipo na watu wapo.
Neema imekubadilisha. Safi sana.
Yaani sio kwamba ni vitu vya kupepesa. Mimi mwenyewe siku ya kwanza nakutana na mzee Siza Masisi, kwanza nilijiuliza ni kwa sababu sisi wengine tunakuwa tunaogopeka brother. Unajua tunavukula ndumu, tunakula pombe hivi, watu wanakuwa wanatuogopa. Ukweli kabisa, hata mtu kwako hawezi kukaribisha. Lakini nilishangaa ile neema ambayo tulipewa na ule mzee na ukaribisho ule aliotukaribisha kwake. Maana kwake ni sio mtu yani kwamba mwingine mtu ukiingia kwake anakuambia wewe vipi mbona uko hivyo? Mimi kwangu hawezi kuingia mtu design kama hiyo bwana. Mkaa nje kwanza. Oya sister, mletee kiti ansubiri nje hapa. Anakuweka nje huko. Na sio kwenye bustani kwamba anaweza kupeleka kwenye bustani ambayo kaweka kivuli nini ile maisha mengine yakawa yanaendelea. Anakuweka sehemu ambayo unachomeka na jua, wewe labda uchukue kofia yako ujifiche vile unavyojificha. Atakaa huko atapoteza time, atakaa atapoteza time, ngombe adogo. Nilikuwa niko busy, lakini yule mzee alitupokea vile vile tulivyo. Yaani vile vile tulivyo, chakalamu vile vile tulivyo. Kwamba kaeni hapa. Fanyeni hivi. Washa AC hapo. Bi mkubwa huyu mwenyewe huyu kaingia jikoni yeye.
Kaenda kupika mwenyewe.
Imagine kwamba kuna mfanyakazi lakini mtu kaenda kutolea dongo.
La maana. Wala sawa, ameeleza kila ambacho anakifahamu kutoka kwa Dr. Elizabeth Kilili, lakini amesema kwamba amejionea kwa macho mabadiliko halisi tofauti na hapa ambavyo unamuona. Alikuwa ni kijana ambaye amekataliwa kwenye jamii, lakini pia watu wanatafsiri kwamba ni mwizi, pengine ana tabia chafu, lakini kwa sasa basi yeye mwenyewe amekiri, amepewa mpaka kiwanja cha kujenga nyumba yake. Kwa niko na mwingine hapa. Kaka, habari ya kwako? Okay, sawa, asante. Kaka, habari ya kwako?
Safi safi.
Bwana, dokta amezungumza hapa mengi kwa ajili ya ninyi vijana. Pengine una lipi la kuzungumza kwa kila ambacho amekizungumza kwa muda wote?
Mimi nilikuwa naomba vijana, cha kwanza tupambane, tusijishushe. Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nimepitia maisha mengi. Cha kwanza makuzi yangu nimeanzia kwenye mpira. Nimepitia kwenye mpira, ujue kuna vitu vingi sana. Tunakutana na makundi tofauti. Lakini pia niliangalia cha kuchukua. Nilichukua vichache ambavyo vizuri, vingine nilichukua ambavyo tofauti. Lakini vilikuja kunisaidia vile vizuri. Vilikuja kunisaidia vikanipa fani cha kwanza. Vilinipa fani, nikachukua ufundi fani kama tatu. Na zinanisaidia mpaka sasa hivi. Pia na uwezo wa kupokea hela ya mtu kwa sababu ya kuwa na imani. Imani yangu ndio imekuwa imenifanya mpaka niwe na muonekano huu. Lakini nisingekuwa na imani nzuri, na imani ningekuwa sasa hivi sipo kwenye jamii. Lakini pia nimekubali kujitunza na pia nashirikiana na kazi nyingi sana na Mr. Seba. Seba ananipa kazi nyingi, ananiunganisha na mabosi wengi, najishughulisha na ufundi wa furniture na pia nilikuwa na ofisi yangu ya furniture.
Mpaka sasa hivi ningekuwa na imani mbovu, ningekuwa na mashine zangu zipo, ningekuwa nishaziuza. Lakini zipo mpaka sasa hivi na imani muda wote naweza nikainuka. Kutokana na imani yangu bado ipo kamili, kwa sababu naweza nikasema nimeuza leo, ina maana nishajiingizia njia mbovu. Lakini kwa sababu zile mashine zangu zipo, ina maana zinaweza kunisaidia muda wote, zikaniinua. Na imani nimekutana na mama, ana uwezo wa kuniinua muda wote, kwa sababu kitendea kazi ninacho. Ningekuwa sina kitendea kazi, ina maana ningempa kazi mama. Nashukuru kwa hilo na nashukuru kwa Mr. Seba kunileta ili mradi nijue changamoto na pia jinsi maisha yetu tunavyoishi, tunahitaji kuelimishana na kuambiana kwa sisi vijana. Naam, nashukuru.
Okay, sawa. Niko na mwingine hapa pia naye atanieleza kwa namna gani ambavyo amepata kumfahamu Mama wa Neema, lakini kila ambacho amejifunza kuhusiana na alichokizungumza. Amezungumza kwa muda mrefu sana, lakini pia amezungumza kwa ajili ya wale ambao wameweka watu mioyoni, lakini pia hususan akaenda kwa wazazi, lakini hata jamii huenda akawa labda ilikukataa. Kwa hebu tuambie kwa kifupi nini ambacho umejifunza kupitia hiki ambacho amekizungumza Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili.
Kwanza kabla ya yote sikutegemea kwamba mama labda yupo hivi alivyo. Unaona? Kwa sababu nilikuwa nasikia tu story, na zile story ukizisikia unajua mtu mwenyewe hujamuona inaweza ikawa inakutia mashaka, lakini mama nimemwona namna ambavyo anakea vijana, unaelewa? Na mengi nimejifunza, ikiwemo kwamba kwanza alisema kuna neno aliongelea kwamba kuachilia.
Okay.
Wengi tuna vitu mioyoni mwetu, ndio viko vitu vingi ambavyo saa nyingine tukivishikilia huenda vinakuja kuleta mlipuko mwingine nje ya moyo, yani unakuja ukapata ugonjwa, unaelewa kwamba umekaa na kitu moyoni mwako. Aidha tunaongelea kama kusamehe. Kusamehe, huenda kuna mtu labda kashakukosea, unasamehe, kuachilia, unaona. Kwa hiyo kuna faida yake. Pia kuna neno brother alisema kusimama. Kusimama yani yale yote ambayo tunaona kabisa yanatuharibu kiakili, unaona, hata kimwili, yale yote ni kuyaachilia. Japo siwezi kusema labda mimi nimeachilia labda, lakini katika kongamano hili la leo nimejifunza kitu kikubwa sana.
Okay.
Hata mimi mwenyewe ni mmoja kati ya hao wanaotumia mimi ni bangi. Lakini kwa niliyoyasikia hapa hivi na namna mama ambapo anashikamana na sisi vijana, na imani one day naacha moja kwa moja.
Okay. Kubwa sana hiyo. Sasa kwa habari ya kumfahamu Dr. Elizabeth Kilili hii leo, unapeleka ujumbe gani au unaiambia nini jamii kuhusiana kwa kazi ambayo amekuwa akiionyesha Dr. Elizabeth Kilili na akiendelea pia kuionyesha na kuwakusanya vijana ili basi kuweka katika mstari mnyoofu?
Kwanza kwa yoyote ambaye ana fikra potofu na Mama Elizabeth, yani kwanza mimi nasema tu ashindwe na alegee, kwa sababu si kawaida kwa mtu kama huyu kumuona anakaa na vijana. Utaweza kumchukulia labda na yeye ni mmoja wao, lakini kumbe yupo na sisi ili mradi atutoe pale tulipo. Unaona? Kwa hiyo wenye fikra mbovu kuhusu yeye au baba, basi yani waweke hizo fikra mbali kabisa. Hayuko hivyo wanavyodhani wao yupo. Yeah.
Jina lako brother?
Na mimi naitwa Humphrey, na mimi naomba tu Mungu aendelee kuwasimamia baba na mama ili mradi sisi tutoke huko tuliko.
Okay.
Naam.
Nikushukuru sana. Lakini pia unaahidi kubadilika sasa.
Naam, kubadilika kupo kukubwa sana, kwa sababu naona kama vijana wenzangu wengi wamebadilika, mimi nashindwa nini kubadilika?
Yes. Yeah.
Yeah. Kila kitu kinawezekana.
Sawa.
Yeah.
Nikushukuru sana.
Yeah.
Kaka, tuzungumze kidogo. Taja jina lako na kile ambacho umekisikia kwa dokta.
Okay, mi naitwa John Logati. Naamini siku zote mwanzo mgumu, alafu sikutegemea kama inaweza kujitokeza kitu kama hiki kwa jinsi ugeni wa dokta, jinsi alivyokuja na mazingira yake na hali niliyokuwa nayo mimi, naamini mafanikio nitayapata kutokana na mimi hapa ni fundi bomba, lakini dakika ya mwisho nimeshindwa kufanya kazi zangu za fani kutokana na mazingira niliyokutana nayo ya kimajaribu. Ndio maana nilipenda nikae na dokta niongee, Yaani nashukuru na Mungu aendelee kumjalia, aendelee kumsaidia na imani kabisa, yani kwa hapo alipofikia atatusaidia pakubwa.
Okay. Sawa. Naam, ndivyo ambavyo wanazungumza vijana hawa kwa kila ambacho dokta amekizungumza siku hii hapa ya leo. Na niko kwa ajili ya kuendelea kusikiliza au pia kusikiliza mitazamo yao vijana kwa kila ambacho Dr. Elizabeth Kilili pia amekizungumza. Kaka, habari ya kwako?
Salama. Kwa majina naitwa Hassan Athmani kutoka Mbezi Beach Rungwe. Nashukuru sana kwa kutufikia mama yetu kuja kutuambia kilichokuwepo na chenye umuhimu mkubwa hasasa katika Tanzania yetu na katika jamii zetu kiujumla. Mimi kiukweli kabisa na nilichokiona kwa mama yetu, mama kwanza anatupenda vijana na kiukweli anatulinda ili tuondokane na hii zahma ambayo iliyotukuta katika jamii zetu na katika familia zetu. Tunafahamu ni mengi sana ambayo yanayojitokeza na yanayoonekana katika jamii zetu. Huwaga mengine ni mazuri na mengine ni mabaya. Hatuwezi kusema kwamba ni mazuri wakati wa kuwa kwamba mambo mengi huwaga ni mabaya. Kwa uzuri nilichokiona katika jamii zetu, mama amekuja kutufungulia kitu kimoja kwamba kwa mambo mangapi, kwa mambo mengi tu, lakini kuna mambo matatu nataka niyazungumze. Kwa mambo hayo ametusaidia kwamba tujielewe kwanza sisi ni sehemu gani katika na maisha, na Mungu ametuleta katika hii dunia ili tufahamu ni kitu gani tufanye. Lakini kwa sasa tunaona nuru katika maisha yetu, kwa sababu kungekuwa hakuna mama kama yeye ambao anayeweza kufika na kutuambia ukweli kuhusu jambo ambayo yanayotokea katika jamii zetu, basi hilo ni tatizo kubwa sana na hatutoweza kupata mwafaka wa aina yoyote kuhusiana na haya mambo ambayo yanayojitokeza. Mara nyingi sana nimejifunza kwamba kuna vitu ambavyo tulikuwa vijana tuachane navyo. Tufahamu kwamba sisi ni nguzo ya taifa katika maisha yetu. Tunafahamu kabisa nguzo ikibomoka hakuna kinachoendelea tena. Ni zaidi tu ya kupoteza gharama na kupoteza wakati. Na kuna mambo mengi sana yanapoteza gharama na kupoteza wakati. Hata mambo tunayosema kwamba eti tunafanya kwa faida yetu ni kujiumiza, kwa sababu kila jambo kubwa huwaga linakuja kinamna yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa mambo ambayo aliyotufanyia. Nimejifunza na nawaambia vijana wenzangu tujihadhari kwa mambo ambayo yasiyokuwa na faida katika maisha yetu. Tuwafahamu kwanza wazazi wetu kwanza, mpaka tunaongea kauli mbaya, tunaongea nini, kwamba wamefikia vipi na sisi jinsi tulivyo tumetokea wapi. Basi tufahamu jinsi gani ya kuishi na jinsi gani ya kutatua tatizo litakalotufikia kwa muda ambao uliopangwa na muda ambao uliowekwa, ili tuweze kuondokana na hili janga ambalo tuliokopo nalo. Kwa sasa kiukweli kabisa kuna mambo mengi sana vijana tunafanya, lakini hajawahi kutokea kwamba kuna msimamo mkubwa sana ukatokea kutuelimisha na kutupongeza ili tuendeleze yale mambo ambayo yanayotakiwa kuyafanya, ambayo hayatakiwi tuyaache. Basi nilikuwa naomba shukrani zote zimfikie mama yetu mlezi, kwa sababu yeye ndo mama mlezi, na mama mlezi ndiye anayefahamu kila jambo ambalo linaweza kutokea, kwa sababu yeye ndo wa kwanza kuliona jua. Mimi nimshukuru sana mama.
Okay. Sawa, nikushukuru sana kaka hapo, karibu.
Mimi naitwa Wilbert Sanga. Ni hivi, mimi namshukuru Dr. nani Elizabeth kutuletea nani ujio wake hapa, maana tutajifundisha vijana wote, tutawakusanya kama alivyotuambia, kama juma kila mwezi atakuja Jumapili mbili, tutakuwa tukikusanyana tunakuja kumsikiliza yeye.
Elizabeth Kilili.
Yaani mimi hilo ndo nashukuru, sina mambo mengi sana.
Haya, nikushukuru sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Francis Xavier Kisururu. Cha kwanza kabisa mimi mama huyu nilipata taarifa zake kwamba nakuja, lakini kwa simjui, ndo leo nimemuona. Na aliyeniambia ni Caston, nikamwambia mimi leo mpaka nifike kwanza nikamuone huyo mama, nipate kile ambacho katuletea. Na kweli katuletea neno zuri, kuishi na vijana, tuishi bila kupunguza punguza kidogo kidogo, sio punguza haraka haraka. Mimi bange nitaanza kupunguza moja moja, niache kabisa na bange yenyewe. Asante sana.
Kaka, habari ya kwako?
Salama.
Dokta amezungumza mengi sana. Wewe sehemu gani ambayo umemuelewa au umemuelewa kuanzia alivyozungumza mpaka yani sehemu gani ambayo kidogo wewe sasa itakuwa kama ni funzo kwako na utaweza kubadilika?
Sehemu ya kuvutia bangi nimemuelewa, yaani sehemu mazingira kuacha bangi.
Ya kuvutia bangi kivipi? Yes, yeah.
Na vitu vingi tu ameongea hapa nimemuelewa.
Okay. Na kwa habari ya kumwachilia mtu moyoni, yani kumshikilia hususan wazazi pia. Wewe vipi, hilo lilikuwepo mwanzo?
Alikuwepo.
Alikuwepo. Na unapeleka ujumbe gani sasa kwa vijana ambao saizi anakutazama kijana mwenzio na yeye ameshindwa kabisa kupata msaada wote, lakini wewe umefikiwa na Dr. Elizabeth Kilili, amefika sehemu yako ambapo unaishi?
Ujumbe napeleka kwa vijana, cha kwanza kabisa ni kujituma na upunguzaji wa vilevi kama hivi dawa, madawa ya kulevya na vitu vingine kadhalika, sigara. Huwezi kuacha kwa mara moja. Utaacha kidogo kidogo.
Sawa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Fresh kabisa. Okay, sawa. Dokta amezungumza hapa na ulikuwepo, nimekuona muda wote upo hapo na unamsikiliza. Kitu gani ambacho umekielewa zaidi lakini pia kitakuwa funzo au utajifunza kuanzia hapo?
Cha kwanza mi naweza nikasema ni kama imekuwa bahati, kwa sababu nilikuwa sifahamu kwamba siku kama ya leo kutakuwa na ujio wa mama yetu hapa, na aliyeniambia ni rafiki yangu hapa Kasa kwamba twende ukasikilize. Kwa hiyo mi naona kama ni neema, kwa sababu sio kila kijana ambaye yupo kwenye uraibu amekuwa addicted na haya mambo anapata fursa kama hii. Kwa hiyo mi nilichokuwa nakiomba tuchukue kama funzo ambalo litatusababishia tuweze kufanya mambo ambayo yatakuwa ni ya kuigwa na jamii. Kwa mfano, mi naamini nguvu kazi ya kijana huwa inatokea kwenye kujituma kufanya kazi na kuwa na mtazamo chanya ambao utatusababishia kuwa na future ya maisha yetu. Ila tukiendelea kuwa mama, hata kama atasema aje kila siku, kama hatutachukua hatua ya sisi kubadilika kama vijana, hata tungeshinda naye hapa, angelala hapa hapa. Kwa hiyo mimi nachokiomba, tubadilike kutoka ndani ya mioyo yetu, tuamue kusimama kwamba sisi ni vijana, tufanye mambo ambayo yanampendeza Mungu. Swala jingine amezungumzia kwenye issue ya kusamehe. Mimi naamini mwanadamu yoyote ameumbwa na hasira na chuki, ila tunatofautiana katika kureact kwamba mimi nikichukia na react vipi. Kuna mwingine akichukizwa au akifanywa vitu vibaya ndo matokeo kama ndo haya, anaamua kufanya yeye anavyojisikia. Lakini mimi nilichokuwa nakiomba zaidi hapo kwenye swala la kusamehe, sema ni neema ya Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye issue ya kusamehe na tuweze kuishi vizuri. Mimi natumai mama atafurahi siku moja akituona tumebadilika, tunafanya mambo yetu, ndio itakuwa furaha yake. Lakini kama ataendelea kila siku anakuja kutufundisha tubadiliki, itakuwa tunapoteza muda. Mimi ni hayo tu.
Okay, sawa. Nashukuru sana. Kaka, karibu. Unaitwa nani kaka?
Vedastus Bundala.
Okay, sawa.
Asante sana. Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutuletea daraja la sisi kupita, kwa sababu bila yeye hakuna sisi. Nimemsikiliza dokta alivyoongea, na mimi pia nilikuwa natamani nitoke kwenye yale makundi, na kitu kilichoniingiza kule ni makundi, na jitahidi sana niweze kutoka kule, ila taratibu nitatoka. Na kwenye upande wa kusamehe, Msamaha ni kitu cha bure, sio kwamba unaenda kwa mawazo pale unanunua msamaha ili ukamsamehe mtu. Hapana, ni kitu kinachotoka ndani ya moyo, na inapohitajika, unapoombwa msamaha, samehe, na ukikosea pia omba msamaha ili maisha yaendelee. Ni hayo tu.
Karibu sana. Kwa jina naitwa Richard Everest Joseph. Mimi shida yangu kubwa tu, mama amefika hapa, nimemsikiliza, nilivyomsikiliza ni vizuri na nimependa sana. Mimi shida yangu kubwa kinachonisumbua mimi pombe na sigara. Nikifanikiwa hiyo kuacha basi nasonga mbele. Hicho tu, kingine bangi haka nini, ndio hicho tu, hamna kingine.
Umewatazama hao vijana ambao kila mmoja amezungumza kwa ajili tu ya kumpokea Mama Dr. Elizabeth Kilili, lakini pia kile ambacho amekizungumza na hatimaye ya kwamba umesikia kwamba vijana wako tayari kuacha kila kitu, yani kuacha bangi ambazo walikuwa wanavuta, lakini pia wako tayari kuungana na mama, yani nazungumzia Dr. Elizabeth Kilili, kwa kile tu ambacho wamefika katika kambi yao na kuzungumza nao mawili matatu. Na we pia umesikia hapo alichokizungumza Dr. Elizabeth Kilili. Ndizo kazi zake za kila siku. Baada ya kufanya shughuli zake, basi huwa anatenga muda wake kuhakikisha kwamba anapita maeneo ambayo vijana wanamuhitaji sana siku zote kwa ajili ya kuweza kubadilika. Sasa wewe ambaye unazungumza vibaya tofauti, basi hizi ndio shughuli ambazo Dr. Elizabeth Kilili anazifanya, tukiachana na majukumu yake ya kawaida ya kila siku ya kumuingizia kipato na halikadhalika na shughuli zinginezo. Kwa hiyo kitu kingine cha kujitolea ni hiki ambacho anakifanya, anatumia gharama zake, anatumia mafuta, anaweka kwenye gari, lakini kwa ajili tu ya kuweza kuwafuata vijana walipo. Sio vijana wanamfuata. Unajua kuna tofauti ya kijana kumfuata dokta, lakini dokta anawafuata vijana. Kwa hiyo lazima uelewe hapo kazi kubwa ambayo anaifanya Daktari Elizabeth Kilili. Mimi nampa maua yake, labda nadhani na wewe pia utampa maua yake baada ya hapa pengine ya kusema sema tofauti, lakini hii leo Top TV imekuletea mubashara kabisa kuweza kufahamu ya kwamba kazi ambazo amekuwa akizifanya Dr. Elizabeth Kilili kila siku. Na hapa hajaishia hapa, ili tu hii sehemu tu, lakini kuna sehemu nyingi sana ambazo ameshatembelea na vijana wamebadilika, wamekuwa vijana wa tofauti. Na kijana wa leo, kijana anamiliki mpaka usafiri saizi ni wa kwake, lakini kupitia mikono salama kabisa ya Dr. Elizabeth Kilili. Dr. hongera sana. Vijana wamezungumza mengi mengi sana, umeyasikia hapa. Naona kila sababu ya kujivunia, yani kwamba jamii inafahamu kazi ambazo unazifanya kila siku. Pengine baada ya kusikiliza maoni yote haya ya vijana ambao wamezungumza, wewe kwa ufupi umezungumza mengi sana, unalipi sasa la kuachia, ujumbe upi wa kuachia vijana wakati tunahitimisha?
Kiukweli nimefurahi, kila mmoja nimemsikia amezungumza na wote wameonekana wako tayari, wana utayari wa kuachana na yale mambo ambayo walikuwa wanafikiri wako sawa wanayafanya. Hilo peke yake nashindwa au nakosa maneno mazuri ya kuongea, nasikia kulia ndani ya moyo wangu kwa sababu vijana kama hawa ambao walikuwa wameshaamua kufanya maisha yao wao kama wao na wakaona wako sawa, lakini ametokea tu mama mmoja hapa, Dr. Elizabeth, kaja kazungumza nao, na nafikiri hata wewe mwenyewe umewasikia kwa masikio yako. Hakuna mtu aliyepinga, hakuna mtu aliyenyoosha kidole, hakuna mtu aliyeongea ubaya wowote, kwa sababu vijana kama wakati mwingine unakuta watu wengine hawakosekani ambao wanaweza kuongea vitu ambavyo vikakuvunja moyo, lakini mimi binafsi nimeona namna gani ambavyo walikuwa wana kiu ya kutamani kumpata mtu ambaye anaweza kaja akawazungumzisha, akasema nao na akawaambia hasara ya vitu ambavyo wanavifanya na wakavipokea. Umeona wamevipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo kwa hilo tu vijana wangu, mimi niseme kwamba nimesema hivi, hasa kazi ndiyo imeanza. Kwa namna ambavyo mmenipokea tena, kwa namna ambavyo mmeshuhudia nyinyi wenyewe kama nyinyi bila kushurutishwa na mtu, inaonyesha ni kiasi gani mnapotamani. Kama yule kaka wa mwisho pale amesema yeye hana vitu vingine ambavyo anavifanya zaidi ya kuvuta sigara na kunywa pombe. Hicho kitu yeye mwenyewe kinamsumbua, Anatamani aache lakini hajui anaachaje. Lakini ninachoamini kupitia maneno haya, yule kijana sigara anakwenda kuacha na pombe anakwenda kuacha. Kama sio kunywa sana, basi anakwenda kupunguza na kunywa kwa kiasi. Na watu wengine hapa wote wamesema, yule kaka mwingine pale amesema yeye ataanza kuacha ganji yake moja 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 mpaka atafika mahali amefanya nini? Ameacha kabisa. Lakini na wengine wamezungumzia kwa masuala ya msamaha. Wengi wamesema kwamba ilikuwa kwao ni ngumu, lakini wamefurahia kwa swala la msamaha. Na kweli kitu ambacho kinawaumiza watu, kinawarudisha nyuma, maisha yao yanakuwa hovyo, ni kwa sababu tu ya kushikilia watu kwenye mioyo yao. Lakini ni kweli ukiweza kumwachilia mtu yeyote ambaye amekufanya chochote na ukasamee kabisa, ukaachilia, na hakika nakuambia kila kitu chako ambacho kilikuwa kimefungwa kinakwenda kufunguliwa, kwa sababu wakati mwingine unakuta breakthrough yako ndio iko hapo, unashindwa kwenda mbele kwa sababu ya vitu ambavyo umevibeba ndani ya moyo wako, na mwisho wa siku vile vitu kwako vinakuwa nini? Vinakuwa mzigo. Kwa hiyo niwashukuru sana vijana wangu kwa namna ambavyo mmenipokea na kwa namna ambavyo mmenionyesha kwamba mna utayari wa kutaka kila baada ya mwezi kwa kuja kuendelea kuzungumza na nyinyi, na mimi niendelee kuahidi kwamba sitanyamaza kimya na nitafanya hivyo nilichoahidi ndicho nitakachokifanya. Ila niwaombe tu nanyi msio wachoyo, usije peke yako. Leo si mmekuja nyinyi wachache, naamini tutakapokutana tena hivi, tukutane tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Tarehe 12, tukutane mwisho wa mwezi. Itakuwa tarehe ngapi? Tupate kabisa kujua ili wasikie. Niangalizie hapo, tuiseme kabisa hapa, kila mmoja asikie. Hakikisha unakuja na mtu wako mmoja au wawili, na kijiwe chetu si kitakuwa hiki hiki hapa, au unasemaje Seba? Tutakuja hapa, tutazungumza, tutayajenga. Sawa vijana wangu? Lakini wakati huo na bado tunaendelea kuandaa kuja kufanya kitu kikubwa kama nilivyowaambia hapa kwamba nitawakutanisha na Mheshimiwa Jokate pamoja na mwenyekiti wa taifa wa vijana, ili naye wao viongozi wa serikali waweze kuja kusikiliza kero zenu, si ndio? Viongozi wa chama imini. Sawa ndugu zangu, hata na mimi pia niko kwenye chama, ni kiongozi katika wilaya yangu ya Ilala, ni mjumbe wa baraza wa UWT wilaya ya Ilala. Kwa hiyo kwenye Chama cha Mapinduzi niko na ninakipenda kinda kindaki. Kwa hiyo napenda kuona vijana wote na nyinyi mnapata uongozi katika chama chetu cha Mapinduzi, si ndio? Na Mama Samia mingapi? Mitano tena, si ndio? Mingapi? Na kazi ifanye nini? Kazi iendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sema kidumu chama tawala CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM hoye! Nyie ni baraka sana.
Kabla hujamaliza, lengo la kuwatembelea au kukutana na makundi haya ya vijana, lengo lake ni nini? Yaani hichi ambacho wewe umetarget, kusudio lako kubwa ni kitu gani?
Lengo langu kubwa la kukutana na vijana ni kuwatoa katika uraibu. Ninapozungumza uraibu mnanielewa eh? Yeah, na kuwatoa katika mazingira magumu ambao wanaishi, lakini pia kuhakikisha vijana wanajipata, wanajitambua, kwa sababu wao ni nguvu kazi ya taifa, ili leo na kesho kijana akishajitambua na akajipata, anaweza akafanya kitu cha maana sana katika kuleta maendeleo ya nchi yake ya Tanzania, si ndio vijana? Ndio lengo langu kubwa. Lakini pia bado niendelee pia kuzungumza na wazazi wengine ambao wana moyo kama wangu, maana sio kila mtu ana moyo huu, ila ninatamani na wazazi wengine ambao wanaweza wajitoe kwa nafasi zao kuweza kuzungumza na vijana hawa. Hao vijana wanatuhitaji sana. Hawa vijana wapo wengi sana. Mimi peke yangu kama mimi siwezi, lakini natamani na wazazi wengine basi waige mfano kama wangu ambao ninaufanya kwa vijana, kwa sababu vijana wengi wamepotea, wako mitaani, hakuna mtu wa kuwazungumzisha, hakuna mtu wa kusema nao. Lakini tukiungana kwa pamoja, mimi naamini Hatutakuwa tena na vijana wengi wa mitaani, hatutakuwa tena na vijana wavuta bangi, hatutakuwa tena na vijana ambao wanakaba, vijana wanabaka, vijana wanafanya ukatili. Tunaona mambo ya ukatili yako mengi, na yote haya sio kwamba mtu anafanya mtu mwingine amependa, kwa sababu tu yeye mwenyewe ameshajikataa, ameshakata tamaa ya maisha, basi anaamua tu kufanya vitu vigumu, anaamua tu liwalo na liwe. Lakini bado tunaweza tukasema na vijana wetu, kwa sababu wanahitaji kutusikiliza ili watoke katika changamoto ambazo wanazipitia.
Ya, kama unavyofahamu mtazamaji, basi mara baada ya kuzungumza mengi, kumsikia Dr. Elizabeth Kilili, lakini pia vijana ambao wamekusanyika hapa wanasema kwenye mkusanyiko wote basi kuna chochote, yani kuna kuwa hakukosi jambo lolote. Basi hilo jambo siwezi kulizungumza mimi, atalizungumza Dr. Elizabeth Kilili, atatuambia yeye ametuandalia nini, yani amewaandalia nini vijana hawa ambao kwa siku ya leo amekusanyika nao kuweza kuzungumza mawili matatu kwa muda wote ambao amekuwa akizungumza nao.
Sisi sote ni watoto wa baba mmoja. Sisi sote ni watoto wa baba mmoja. Sisi sote watu wa moja.
Unavyojua, baada ya maongezi, mama ni mama tu, si ndio? Tukishapata chakula cha kiroho huwa tunapata sasa chakula cha kimwili. Kwa hiyo nimeandaa na chakula baada ya watoto wangu kusikiliza, na mimi saizi njaa inawauma na kila mmoja amelizia, na mimi nikalizia, nikafurahi, nikasema hapana, lazima watoto wangu wale chakula. Kwa hiyo ndio chakula hiki hapa nimewapikia. Tuna ugali hapa na waandalia saizi ili watoto wangu waende wakale, maana hakunaga kama mama, si ndio?
Mbona unajua kupika dokta?
Ha, wewe ndo nionaje mimi? Nijue kuongea tu na watoto wangu niwabadilishe, lakini chakula pia nisijue kupika. Nililelewa kabisa. Kwa hiyo katika maisha ambayo mimi nililelewa,
Kuna wengine wanasema kwamba dokta labda hawezi kupika, huyo ameelewa maisha fulani hivi ya juu.
hiyo wanasema wao. Hiyo wanasema wao. Mama yangu alitulea katika maisha ya juu, lakini kazi ilikuwa ni kazi.
Na ndio ugali ambao unatumia hivyo.
Lete lete lo nijaze, lete lete.
Na unakula hivyo hivyo.
Nakula yeye, kwa nini sile? Nakula na watoto wangu.
Okay.
Hakuna kama mama.
Sisi sote ni watoto wa baba mmoja. Sisi sote ni watoto wa baba mmoja. Sisi sote watu wa moja, kitu kimoja, asili yetu moja. Sisi sote watu wa moja, kitu kimoja, na lugha yetu moja. Sisi sote watu wa moja, kitu kimoja, asili yetu moja. Sisi sote watu wa moja, kitu kimoja, na lugha yetu moja.
Uliumba Wanyakyusa na Wachaga wakusifu wewe Baba, ukaumba Wangoni na Wahe wakusujudu Yawe Baba.
Sisi sote watu wa moja, kitu kimoja, asili yetu moja. Sisi sote watu wa moja, kitu kimoja, na lugha yetu moja. Sisi sote watu wa moja, kitu kimoja, asili yetu moja.
Kimoja na lugha yetu moja, sifa yetu moja wetu
Zoa Zoa family
is the way to go.
Zoa Zoa family
Is the way to go.
Nyinyi ndio wafalme wa kitaa, nawapenda, naomba mniruhusu niondoke kwa elimu.
Hiyo bali Tanzania. Oh, Mungu bariki viongozi wetu, wajalie hekima na busara na afya njema.